Moving on, the business community, county governments and homeowners at the Kiambu border have launched a sensitization campaign to tackle illegal dumping, which has severely affected the environment. Kabete Sub-County Environment Officer Wangari Mboro emphasized the importance of civic education, noting that all garbage collectors will now be required to obtain licenses to eliminate unregulated waste disposal. She highlighted the growing menace of uncollected garbage along streets and roadsides, particularly along the Nairobi-Kiambu Highway. At the same time, she encouraged young people to embrace waste recycling as a means of job creation.
Wewe hujui mwaneki huyu takataka iko pale chini.
We just want to make sure that people are educated on the importance of keeping a clean environment. But those people who are actually doing the dumping will have to be arrested and prosecuted accordingly.
Kwa hivyo tumekubaliana hivi, tunakubali mzuri sana wakati mnabeba takataka ni tuweke kando ile vitu zinaweza saidia na zile vitu zinaweza uzwa, ndio upeleke ile takataka haifai kule Dandora ama kule Kang'oki.
Mwenye kampuni ya garbage collection akuwe na awe registered for both counties ya Nairobi kwa county government ya Nairobi, pande ya Kiambu county government ya Kiambu.
Makosa ingine tunapataga, mtu akifanya makosa Kiambu, kuvuka tu hii barabara huwezi kumkuta sababu ako Nairobi, na akitoka Nairobi kwenda Kiambu. Lakini sasa tumesikizana sisi yote, mtu hata akifanya makosa pande akienda pande ile, tuko na pahali ya kwenda na tujue vile hiyo maneno itaenda.